Mjadala wa Jambo Kenya. Mjadala wa Kenya nzima.
Alafu wale ambao nimekuambia kwamba mashabiki wako ni wengi kabisa, huenda wanakutafuta, wanataka kujua una perform wapi, unakulia wapi, burudani ni wapi, tukupate wapi?
Yes. Yes. Aha. Kwa mfano kesho unaweza kuja Karen.
Msimpate, achana naye.
Yes. Huyu anaitwa Uncle
Kidum.
Anko amevamia studio, ame trespass.
Fred. Yes, sababu yeye kwa radio ni wito.
Wawa.
Yes.
Hangoji kualikwa. Imemuita, ikamuita, akafika anaingia ndani.
Anajiita. Haezi pita studio.
Sasa huyu ndio baba yao sasa. Nyinyi mnajifunza mambo ya radio, huyu ndio baba yao.
Haya, sema utapatikana wapi?
Haya.
Concert wapi ama watu una perform wapi yani?
Sasa uko wapi?
Kesho ni Waterfront. Jana nilikuwa hapo Kilimani.
Sasa waterfront ni wapi?
Waterfront iko wapi?
Karen.
Ah,
Kwa Masonko.
Hii mall mpya.
kwa Masonko.
Haya sasa Wednesday ni hapo Blue Bistro.
Hey, uko ni wapi sasa?
Westlands rooftop. West nisha kuona kengele sio unakuja. Lakini sitaki kuona nilikuona na nani. Unajua siku nyingine siri mimi.
Ah, nilikuwa na kazi yangu nduko. Eh.
Sikia, kazi. Okay. Kwa hivyo bado performances zipo. Kuna watu ambao pia vile vile manake
Hii of course.
Mwala alikuwa amesema nduko ni anti, sasa amekuwa
sasa leo kazi.
Amegeuza.
kasi ni tena.
Unajua njia ya muongo ni fupi.
Kama njia muongo ni fupi kama no, Mwala Machoka kumaliza kisiasa.
Akona kipelepele toka hapa. Hizi loka loka.
Unasikia?
Anko ati njia ya muongo ni fupi kama Mwala. Kidum, nilikuwa nauliza kuna watu pengine weekend wanapanga kufunga pingu zao, wanapanga harusi na kadhalika.
Na.
Ungependa tu kukualika, mtu anakupata namna gani?
Ya. Kuna njia ya kunipata.
Namba ya kazi.
Kuna njia ya kunipata.
Yes.
Kuna niko na Instagram yangu Kidum Kibindo underscore hapo chini.
Yes. Yeah.
Kidum Kibindo.
Halafu kuna Facebook fan page The Real Kidum.
Yes. The real Kidum.
Hapo unaweza kunipata tu.
Okay.
Kuna vile unaweza kunipata hapo.
Yes. Basi umesikia
So pale permanent kabisa unakuwa wapi? Unapiga wapi?
Permanent ni pale Blue Bistro pale Westlands pale.
Blue Bistro Westlands. Basi tutatembea weekend kila Wednesday.
Kila Wednesday.
Hapo tukiambiwa mpaka tutoe vitambulisho nini, hatutaki mahali kama hapo.
Basi Wednesday.
Tunataka mtaani, mtaani.
Mtaani ilikuwa ni pale pale sehemu ya Friday, lakini sasa nilipumzika kidogo.
Okay.
Basi sisi tunakutakia sana, tunashukuru kwa kukubali kuja interview.
Ya mapema asubuhi.
Yes.